Mimi naitwa MC Kiatu, nafuatilia Kaskazini na wadau wote, naomba twende Kaskazini mkafuatilia, kuna vitu vizuri sana kabisa. Ingia kwenye YouTube yao, fuatilia channel yao, utaona vitu vyote vya kijanja vya Tanzania na nje ya Tanzania na nchi zote za duniani. Mambo Kaskazini.
Tukija kwenye nyimbo mpya Barnaba, unaelewa vipi neno washa?
Washa. Washa, yani neno washa ni kama yani kudamshi fulani yani si unajua?
Sawa sawa, unaizungumziaje nyimbo ya Barnaba Washa?
Nyimbo ya Barnaba Washa sijaisikiliza vizuri yani, sijakaa chini nikasikiliza vizuri, kwa hiyo nashindwa kukupa jibu ambalo limenyooka.
Wewe kwa upande wako labda ulikuwa unataka kumshauri nini Barnaba baada ya hii audio ya Washa?
Barnaba video iko vizuri yani, tuseme video iko vizuri, yani ina muonekano mzuri, video ni nzuri yani. Cha kumshauri sina, sema tu akaze akomae, sababu changamoto ziko nyingi sana kwenye mambo ya muziki. Apambane tu.
Sawa sawa. Barnaba ameachia nyimbo yake mpya inaitwa Washa. Unaelewa vipi neno washa? Labda ukisikia ukiambiwa bwana washa, unaelewa vipi?
Kuwasha, kuna kuwasha moto, kuna kuwasha taa. Ehe, hivyo.
Sawa sawa. Umeisikia lakini nyimbo ya Barnaba Washa?
Hapana, kiukweli sijasikia, sitaki kuongopa.
Sawa sawa, basi haina shida, naomba upitie kwenye YouTube ya Barnaba ukaisikilize vizuri na uitazame video. Nadhani tutakutafuta siku nyingine tupige mastori zaidi.
Hamna shida.
Na mimi nashukuru sana kwa time yako.
Na mimi nashukuru pia.
Barnaba Boy ameachia nyimbo mpya kabisa inaenda kwa jina la Washa na imekuwa gumzo sana mtaani. Wewe kwa upande wako umeipokeaje nyimbo ya Barnaba Boy?
Jiwe nimeipenda, saluti.
Sawa sawa, neno la kumshauri Barnaba baada ya Washa.
Mtu mzima haleta kitu kingine kizuri zaidi ya hicho.
Sawa sawa, nashukuru kwa time yako.
Okay.
Poa. Unafahamu vipi neno washa? Yaani mtu akikwambia washa.
Washa umeme, washa taa.
Barnaba ameacha nyimbo yake mpya inaitwa Washa. Wewe kwa upande wako labda ile ngoma ulivyoisikiliza, ulivyoiangalia video, kama mpenzi au mdau wa tasnia ya music, unaichukuliaje?
Mimi kwanza kwa ujumla Barnaba nampenda. Barnaba anajua muziki, ni mwanamuziki, sio kwamba tu kama anaungaunga, yule anajua muziki. Anaimba, ana vyombo pia anajua kuvitumia kila kitu. Namshauri tu aendelee kuendelea na muziki.
Unahisi ile nyimbo ya Washa itafikia kwenye kiwango kipi labda?
Itafika mbali kwa sababu kwanza Barnaba sio mtu wa kujisikia au mtu wa mambo ya kikikiki, hayupo huko. Yeye yuko makini na kazi yake.
Neno la mwisho kumwambia Barnaba juu ya hii nyimbo yake ya Washa na muziki wake kwa ujumla.
Mimi namuomba tu Mungu amsaidie aendelee na kazi vizuri. Maana nacheka. Namuomba tu Mungu amsaidie aendelee na kazi vizuri, ataendelea, atafika mbali. Sema tu yani kama unajua vitu vingine inakuwa ni nyota, lakini Barnaba ni mwanamuziki mzuri Tanzania. Ndio hilo tu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako mamangu, na napenda nikuache kama hivyo.
Asante, na mimi nashukuru kwa kuna.
Endelea kutufuatilia Kaskazini
Iko channel gani lakini sasa?
Online TV.
Okay, haya, asante, nitawafuatilia.
Ni TV kubwa sana.
Sijafuatilia, sijaijua, ndio leo ndio nimejua.
Ndio ifuatilie.
Fuatilia kuanzia sasa hivi.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Sawa, unafahamu vipi neno ukiambiwa neno washa?
Washa, washa ina maana mengi sana. Washa moto, washa yani ina maneno mengi sana. Washa moto, washa gari, washa bajaji, washa nini yani. Ndio kitu kama hicho hapo.
Sawa, Barnaba ameachia nyimbo yake mpya inaitwa Washa. Wewe kwa upande wako labda unaichukuliaje? Yaani unaiona ina ukubwa gani ile nyimbo kwa Barnaba?
Hiyo nyimbo hiyo washa ina maana nyingi sana, ni ukiangalia ni kama ile bana yokote. Unaona kitu hicho? Unajua sometimes unaweza ukasema kwamba maana yangu mimi ni hii, lakini akaja kukosea kwamba mimi sikumaanisha hivyo. Ndio kama vitu kama hivyo.
Sawa, labda kwa ukubwa wa ile nyimbo kama umeisikiliza au ulishai kuiona video yake, wewe unaiona ina ukubwa gani?
Kwa kweli usema ukweli, Barnaba ni mtu yani wa yani tuseme yani kwa vile anavyojiita nani kutoka kwenye high table, unaona. Ukiangalia Barnaba yani ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, unaona. Yani msanii mkubwa na ambaye hawezi kuchuja.
Tangu na tangu mpaka hadi atazeeka. Unaona, yani mimi Barnaba nimeanza kumfuatilia tangia mwanzo sana yani. Mpaka kwa sasa hivi Barnaba kweli ni msanii ambaye hawezi kuchuja sana. Kwanza ni ana majigambo, ana mananili, yani ya tuseme ile, tuseme yani tuchukulie kwa mfano kama kujionyesha kwa vile nini anaweza, hamna. Barnaba ni msanii mkubwa sana, na mtu kama unataka kuangalia msanii, Barnaba ni msanii mzuri sana yani. Na ngoma yake bana apiga vizuri sana yani, big up sana Barnaba.
Kwa hiyo nataka kuniambia ngoma ya Barnaba Washa itakuwa ngoma kubwa sana.
Hiyo ngoma hiyo itashika tu, itafika tu. Maana kwa sababu si unajua kitu kikianzaga kipya kinakuwa kingi sana, lakini ukisikiza mara mbili tatu, wewe mwenyewe mbona utaelewa tu, utaelewa maana yake nini hiyo washa.
Sawa sawa. Mimi nashukuru kwa time yako mkuu, kwa mastori tuliopiga hapa. Endelea kutufuatilia Kaskazinimix.
Poa poa, sisi tuko hapa hapa ndo survey. Unaona ndo tuko hapa, tuko katika maharakati na nini kutafuta tafuta riziki. So unajua hata sisi wenyewe tulifeli. So kwamba tu ukifeli ndo umefanyeje? Ndo hauna maisha. Maisha yapo baada ya shule. Unaona hata ndugu zangu wale waliofeli wane, wewe ukiona kama vipi shule hailipi, unaingia mitaani unafanyeje? Unachakalika tu. Kile kama unaona shule vipi, wazazi wako wana uwezo, unawaambia tu wanakuendeleza. Ndio hivyo. Lakini tukiangalia masuala ya shule kwa sasa hivi, kwa kweli ushauri wangu watu wakaze sana sasa hivi skuli. Ajira nyingi sasa hivi zinatokea kwenye mashule nini. Hauwezi kusema kwamba eti ukajiona elimu ya la saba kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi haipo hiyo.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Poa poa, hamna noma.
Poa, endelea kutufuatilia Kaskazinimix.
Poa poa, asanteni sana.
Poa.
P-Funk na Kajala.
Sawa, mama, ukisikia neno washa, unaelewa nini neno washa lina maana gani?
Washa, washa taa.
Nyingine washa.
Mimi najua washa taa.
Kuwasha taa, sio kuwasha moto.
Washa moto, washa washa pia.
Barnaba msanii wa kutoka THT pale Tanzania House of Talent ameachia nyimbo mpya inaitwa Washa na imeonekana ikipokelewa vizuri sana kwenye jamii ya Tanzania na Afrika nzima. Imekuwa kubwa sana. Wewe kwa upande wako labda kama mzazi au kama mama unaopenda au vijana wanaojituma kufanya kazi, unamshauri nini Barnaba?
Barnaba kwanza msanii mzuri, msanii ambaye ametoka kwenye chuo cha muziki THT. Ni mwanamuziki ambaye siwezi kusema msanii, ni mwanamuziki ambaye kwanza anajua chombo vyote vya muziki. Yule amekamilika. Anapiga gita, anapiga solo, anapiga rhythm, anapiga tumba, anapiga drum. Yaani hata ukimpa bendi peke yake anaweza akapiga. Kwa ni mwanamuziki ambaye amekamilika na ujua muziki. So mwanamuziki kama ule kana ameingia studio na wimbo wake moja basi anapiga piga kelele. Sisi tunajua muziki. Mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa sana wa Msondo Ngoma Music Band. Kwa hiyo na ujua muziki, yani Barnaba ni mwanamuziki. Au ukiweka sehemu yote ana fit, hata ukimpa bendi leo hapa anapiga muziki kabisa. Sio mwanamuziki wa kelele kelele, nyimbo atoka leo kesho imekufa. Yaani yeye akisimama akasimama, ndio maana unaona ni yupo, kama hayupo lakini yupo kwa sababu hana papala, anajua wapi anaenda. Hivyo yani.
Wewe unahisi hii nyimbo ya Barnaba sasa hivi itamfikisha kwenye kiwango kipi au kwenye level zipi za kimataifa?
Yaani nyimbo sasa hivi ya Washa, yani atafika mbali sana. Yaani nyimbo katika mwaka wa 2019 anaenda katika level za mbali kabisa za Ulaya. Yaani level za sio za nchi hii. Kama sio Nigeria atakuwa South Africa, kama sio South Africa basi atakuwa London, Uingereza.
Mimi nashukuru sana kwa time yako mamangu. Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Haya, pamoja. Sawa sawa. Unafahamu vipi nikikwambia washa? Nikikwambia tu unaelewa vipi neno washa?
Naelewa ni mziki wa Barnaba huo.
Unaelewa muziki wa Barnaba. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitokea kukwambia washa unajua ni Barnaba.
Najua Barnaba tarehe kiwasha.
Sawa sawa. Barnaba unamchukulia ni msanii wa aina gani labda kwa hapa Tanzania?
Msanii yani mzuri anayejielewa, mkonga, yani anatoa kazi zake ni nzuri, zinaiti kila siku. Sijai kuniona ameniangusha yani.
Sawa, kwa nyimbo ya Washa sasa hivi ambayo ameiachia na inafanya vizuri kila radio hapa Tanzania na nje ya Tanzania, wewe unahisi inafika kwenye level zipi labda?
Ishafika yani mbali, kila mahali nasikika Washa. Kila redio zote yani imefika, kila mahali inapigwa.
Neno la kumshauri Barnaba juu ya mziki wake anaofanya.
Yani namshauri yuko vizuri, aendelee na level hiyo hiyo, aachane na mambo mengine, mahusiano nini, afocus kwenye muziki wake. Atafanikiwa sana.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako dadangu.
Asante sana.
Endelea kutufuatilia Kaskazini Mix.
Haya, usijali.
Asante sana.